Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii. Leo nimepata wasaa wa kukutana na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Masereka hapa. Naenda kuzungumza naye mambo mengi kweli kweli kimichezo, naomba baki nasi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Mambo yanaenda
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda, sijui wewe.
bwana, mambo yanakwenda kabisa. Bwana, mambo yako mengi kweli kweli. Simba mnakwenda kuzindua hamasa zenu kule mkoani Iringa, Mafinga. Naona mambo ya shamra shamra ya Simba Day yameshaanza.
Kwa Wanyarukoro. Kwa Wanyarukoro.
Wanyarukoro Iringa hiyo wanaanza kupokea masuala mazima ya Simba Day.
Iringa.
Bwana, mmemshusha mnyama mwingine hapa, namzungumzia Selemani Mwalimu, mmemleta Msimbazi. Bwana, hii ndo Simba ya namna gani? Maana Fadlu inaonekana bado hatosheki kabisa yani.
Simba hii ni Simba ya kimataifa zaidi. Na ndio maana unakuta kocha bado haliziki. Ana hasira kukosa kombe la shirikisho, ana hasira kukosa ligi. Kwa hiyo kocha sasa hivi sababu kashapewa mpini yeye, anausimamia mpini yeye mwenyewe, kwa hiyo anaamua kufanya kufuru. Hilo inaitwa kufuru. Maana vifaa ambavyo hanavyo, watu tena wanasema hapa tutaomba mma, tutaomba maji, anaongeza vingine. Mtegemea nini hapa? Moto juu ya moto.
Moto juu?
Moto juu ya moto. Watu kwa wanamfikiria Soa, oh Soa. Oh sijui nani sijui. Oh Maema. Kaika jembe lingine Selemani Mwalimu. Mtegemea nini hapa? Hao ni maangamizi anayaweka kwenye michuano kimataifa. Yule anayekutana na Simba mwenyewe kwa sasa hivi ashakuwa na wasiwasi. Akisikia hivi kikosi na hao ambao wanaenda kusajiliwa mpaka leo. Kwa lazima awe na wasiwasi na Simba. Atajipanga, sijui kashangaa mtu afukuza kocha ndio kocha mwingine. Sijui wasikia watu wafukuza makocha huko. Hawatawaamini makocha wao kwa usajili ambao wamefanya.
Kwa hiyo Simba tuione Simba namna gani kuelekea msimu ujao?
Simba kubwa sana itakuwa, na ni Simba ya ajabu, haijawahi kutokea Simba hii. Kaa mbali na watoto. Simba hii kaa mbali na watoto. Sababu hayo mashine ambazo zimeitwa pale Simba ni mashine za kusaga na kukoboa. Yaani kaa mbali na watoto. Huyo mwalimu, huyo Soa, huyo Mkwala, huyo unakuta huyo nani Haua, unakuta huyo Mpanzu, unategemea nini hapo? Hapo mbele. Hiyo mbele tunakutajia hapo. Sijakuja kati, sijakuja nyuma. Simba hii ni moto.
Bwana, JKT Tanzania wamempa thank you golikipa wao Yakubu Suleimani na beki yule wakati wamempa naye thank you.
Yeah. Yeah.
Bwana, hii ndo Simba wanazidi kuvuta wachezaji, maana hawa wachezaji wote wanahusishwa kujiunga na mnyama Simba. Ndio tuseme kwamba mambo yanaenda kuwa sawia ndani ya klabu ya Simba.
Hayo tayari. Yaani hapo tayari. Yaani hapo tayari Yakubu tayari, yule beki tayari, na maana kule Mombasa walipewa thank you kwamba muda wote Simba tayari kuja kutangaza. Simba anatangaza hatua kwa hatua. Unajua shangaa kwenye hiyo hapo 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 Iringa kwa Nyarukoro ukasikia matangazo mengine hapo hapo. Ndio Simba Day hiyo. Inaendelea, tunaenda kwenye Simba Day, wiki ya Simba Day. Kwa hiyo utasikia hapo na matangazo ya mtu. Utasikia matangazo ya mtu hapo hapo. Na kuna ile namba ya mwisho ile. Hiyo itatangazwa siku ya Simba Day yenyewe. Watu waje uwanjani.
Simba
Simba Day yenyewe kuna namba itatangazwa pale pale uwanjani.
namba gani hiyo?
Namba ya mwisho.
Nani huyo?
Na hiyo namba ya mwisho nakwambia, ambayo Simba ni mwisho wa usajili wao, itatangazwa namba 10 kocha anaitaka.
Hiyo namba 10 ambayo kocha anaitaka.
Hiyo itatangazwa siku ya Simba Day. Kwa hiyo watu wapenzi wa Simba, wanachama wajae kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Simba Day, wamsikie mnyama anavyotangazwa pale, namba 10 yake, namba 10 bora inatangazwa pale.
Yule ni yule wa kule yule.
Na sijui mimi nimekwambia namba 10 bora.
Hebu tupe kodi, ndio yule?
Kuna namba 10 bora kocha anaitaka, hata juzi amekwambia nataka namba 10. Kwa hiyo namba 10 ile sio anaitaka, ipo.
Ndio yule?
Namba 10 bora anaitaka yeye, ndio ataitangaza siku ya Simba Day. Hao wengine wote wanatangaza sasa hivi kama hivi sema ni mwalimu, kesho kutwa atangazo fulani ya Yakubu, siku inakuja atangaza yule beki, tunamaliza maliza tufinish ndogo ndogo zile. Siku ya Simba Day sasa ndio namba 10 inatangazwa pale. Hapa itakuwa ina dipu na Aua, ina dipu na Maema. Namba 10 ile itatangazwa pale.
Ndio yule?
Yule nani?
Yule wanalambalamba kule, kuna yule mmoja nasikia mnamwinda mpaka hivi sasa mjakata tamaa.
Oje fedha ina tabu sana. Ya jina lako wewe upate kodi tu. Mimi nakwambia siku ya Simba Day ndio siku ambayo mnyama anamtangaza namba 10 wake mwingine ambaye atakuwa sawa na Aua. Si umenipata mpaka hapo? Sasa sitaki upewe kodi zote ile ukatoe kodi zako na kodi ni hii nimekupa kwamba namba 10 bora ambayo Fadlu anaitaka mwalimu wetu wa Simba, head coach, namba 10 anaitaka ataitangaza siku ya Simba Day, tena ataitangaza ni Ahmed Ally.
Bwana, Ngao ya Jamii tarehe 16 Mambo yanazidi kupamba moto kizungumkuti. Bwana, mnacheza au hamchezi?
Unajua game ya Simba na Yanga ni game ambazo zina mambo mengi sana. Mambo mengi nje ya uwanja. Kuna sintofahamu nyingi nje ya uwanja. Ila mimi natamani ile mechi ichezwe. Mechi ichezwe. Atakayefungwa amefungwa, twende kwenye ligi.
Atakayefungwa
Atakayefungwa atafungwa, twende kwenye ligi. Mechi tu ichezwe. Kwa sababu Simba na Yanga ina mambo mengi, ina makando kando nje ya uwanja.
mechi ichezwe.
Mpaka siku inaingia kwenye uwanja, mpaka mechi inachezwa dakika 90 nasema alhamdulillah mechi imekwisha salama, aliyefungwa akafungwa. Lakini baada ya hapo kuna sintofahamu zipo. Kwa hiyo tuachie wakubwa waendelee nazo, sisi tu focus na mechi yetu ambayo ya Ngao.
Kwa hiyo mechi itachezwa.
Mechi ikachezwa ya Ngao.
Mnacheza.
Kwa hiyo kama kuna sintofahamu tuachie wakubwa hao wapambane, ila sisi kama sisi tunasema mechi ichezwe kama kalenda ambayo ya TFF ifuatwe kalenda yake, mechi ikachezwe, then ligi ianze.
Kama mnacheza na Young Africans tarehe 16, matokeo yatakuwaje?
Matokeo ni mazuri sababu ndio maana kocha anasajili. Yaani kocha achoke kusajili, atakwambia asajili mwaka mzima anasajili tu yeye, sababu ana hasira. Sijui umenipata mpaka hapo. Fadlu ndio mwambia asajili mwaka mzima anasajili. Kila anayemuona anataka point, kila anayemuona ana point. Kwa hiyo maana yake nini? Anahitaji mazuri. Kwa hiyo Simba ijayo inafurahisha.
Simba ijayo?
Inafurahisha. Kwa hiyo watu wafurahi tu. Simba ijayo inafurahisha.
Kwa hiyo kwa namna hiyo mnawatangazia vita watani zenu Young Africans kwamba mnaenda kuwafunga?
Wakae vizuri. Wakae vizuri. Yule kocha yule ana hasira sana kufungwa ile mechi ya mwisho ile. Mechi ya makando kando ya mwisho ile. Kocha aliingiza timu shingo upande, akafungwa, hajalizika. Na ndio maana anafanya usajili wa kufuru ili aweze kumfunika mtu vibaya na yeye. Kiswasu haki kitatolewa.
Au mtafungwa mara ya 6 mfululizo.
Na nakwambia hivi, tungekubali kufungwa mara 6 mfululizo tusingefanya usajili huu ambao leo unauona. Usajili ambao leo unauona wa Simba ni usajili mkubwa Afrika, sio Tanzania. Sababu usajili huu hamna timu ya kuifunga Tanzania hii. Kwa usajili huu Simba ameuweka. Usajili wa Simba ni usajili ambao wa kimataifa zaidi. Usajili huu unakutana kina Ahli huko. Unakutana kina Mamelodi huko. Kina Raja huko. Ndio usajili huu ambao Simba anauweka leo. Sio usajili wa Tanzania hii. Usajili wa Tanzania upo ule wa mwaka jana ule ndio usajili wa hapa. Sijui unanipata vizuri?
Watani zenu wenyewe wamesajili bwana.
Kwa sababu hakuna timu ya kuifunga Simba kihalali hapa Tanzania, hakuna. Na ndio maana tumesajili kwa ugumu mkubwa, kwa hali kubwa, kwa wachezaji wakubwa wenye uwezo mkubwa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kimataifa.
Watani zenu wamesajili.
Sio Tanzania tu, JKT wamesajili. JKT wamesajili, Kagera wamesajili, Jirani wamesajili, Namungo wamesajili, kila timu imesajili. Ila ubora wa wale waliosajiliwa. Simba na ubora zaidi ya wao ambao wamesajili. Simba wana ubora zaidi ya hao ambao wamesajili. Hapo ulipo wenyewe ukitajua kikosi cha hapo mbele tu unaanza kutetemeka.
Hebu
Hizo volcano za hapo mbele, hizo volcano zinapishana mbele hapo tu peke yake, volcano zile unapagawa.
nitajie kikosi ambacho natamani kianze tarehe 16 dhidi ya watani zako Young Africans.
Ya, nitawashtua.
Hebu kitaje bwana.
Mimi nitawatajia mbele tu hapa, nyuma kusitaki kutaja, nitawashtua hapa mbele tu hapa namba 8 kwenda mbele ndio naweza kuwatajia hicho.
Aya, taja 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 tuone.
Namba 8 hapa Maema, namba 9 pale anakaa Soa, namba 10 anakaa Ahua, namba 11 anakaa Mpanzu.
Soa anaweza siwepo.
Kwa nini asiwepo Soa?
Sana ana kadi nyekundu.
Tunamweka Selemani. Yaani Simba ana vitu pale mbele.
Sema ni mwalimu.
Yaani mtu hayupo anawekwa mtu mwingine. Anakaa Selemani Mwalimu pale mbele, shughuli imeisha. Hapa kwa kuanzia 8 tukuja mbele hapa. Hapo kuna moto unaowaka. Magoli ya Simba ligi iliyopita walikuwa na magoli zaidi ya 50 na kitu kwa watu watatu. Sasa hao mbele wote watu watano wa mbele wale. Kila mtu atakuwa na goli 14, 14, 15, 16. Je, Simba atakuwa na magoli mangapi ligi kisha?
Mchezaji gani Young Africans unamuogopa?
Kwanza Mkwala.
Wewe hapa unamuogopa mchezaji gani upande wa Yanga?
Mimi Yanga siogope sasa hivi. Hamna nimuogopa. Sababu wachezaji wangu wakubwa na uwezo mkubwa. Unakuwa mchezaji wa Yanga. Yaani na wachezaji wenye uwezo mkubwa, wana vipaji vikubwa na uogopaji wa Yanga.
Pacome muogopi?
Pacome sawa na nani tu, sawa sawa na mchezaji wangu mimi nani huyo? Naweza kusema sawa na Kibu Dennis tu pale. Kibu Dennis mmoja tu yule pale na nikibomea na Pacome na wanafanana. Sijui umeelewa vizuri yeye.
Ah?
Hapa sijamtajia wengine ina mzee mdogo sana yule kwa Simba huwezi kumuogopa, ni mdogo sana.
Clement Mzize
Sawa sawa sana na Mzize kwa Simba sawa na Chasambi.
aliwafunga. Aliwafunga lakini
Narudia tena, hata Chasambi salishinda. Kwa hiyo Mzize na Chasambi wanafanana. Huwezi Mzize kumfananisha na Mpanzu. Huwezi. Mpanzu ni mashine ile, ni volcano. Ile volcano huwezi kufananisha Mzize na Mpanzu hata siku moja. Huwezi kufananisha Mzize na Salum Mwalimu.
huwezi kumfananisha? Huwezi kumfananisha?
Mzize na Mpanzu huwezi kufananisha. Hiyo ni volcano unahitaja. Si mnipata? Mzize huwezi kufananisha na Na Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu mashine ndio jitegemea. Sijui umenipata mpaka. Kama ni mashine ya hela inatoa dola.
Nakupata. Kama Mashenyera?
Inatoa dola, sio ya Tanzania. Inatoa dola dola tu. Kama ni mashine ya hela Selemani Mwalimu inatoa dola. Sasa huyu shindana na Selemani Mwalimu kwa na Mzize. Mzize ni kijana mdogo sana ambaye hawezi kufika hizo performance za wachezaji.
Kwa mazingira haya tutegemee kwamba Simba inaenda kufanya makubwa kimataifa.
Simba inakuwa bingwa wa Tanzania, Simba itakuwa bingwa wa Afrika.
Rudia tena kwanza kwa sauti kubwa.
Simba itakuwa bingwa wa Tanzania, Simba itakuwa bingwa wa Afrika. Sababu msimu uliopita Simba amekosa ubingwa kwa alama moja. Mpaka tunaingia mechi ya mwisho ile, Yanga amemzidi Simba alama hii moja, mechi ya mwisho tukaita finali ile mechi. Kwa makando kando yale Simba ndo kafungwa, Yanga akawa bingwa. Ina maana Simba ilikuwa bora. Sijui mnipata. Sasa ubora wa mwaka huu umeongezeka mara tatu yake. Sasa hebu niambie wategemea nini hapa kama sio kiswaso hapo kinaenda kulipwa. Tunachukua kombe la ligi, tunachukua FA, tunakwenda kuchukua klabu bingwa mwaka huu. Ndio target ya Simba.
Bwana, shukrani sana.
Asante.